Maeneo ya huduma almaarufu Huduma Centers yamekuwa kielelezo bora cha huduma kwa mwananchi. Katibu katika Wizara ya Huduma za Umma Amos Gathecha amewapa pongezi wahudumu wa umma kwa kuwatumikia Wakenya ipasavyo.
An advantage to come and see what the Huduma Center is doing and to encourage them to continue giving the good service that they are giving, because Huduma Centers have now become the front end of government, and we have told them we have appreciated the kind of customer care that they have maintained, and that encourages the public to come and look for services in the Huduma Centers.
Gathecha amesema serikali inapania kuelekeza huduma zote katika mfumo wa kidijitali ili kuhakikisha kuna urahisi wa kupata huduma hizo pahala popote.
We are digitizing 5,000 services of government. Okay? Once we digitize, of course the Huduma Centers will take it up from there, so that now these services can be enjoyed by the public down the line. Okay? But the question we've been asking ourselves, and which we are now discussing with World Bank, is that we have only 52 centers. Okay? And we would want these centers to be all over the country. We have 340 sub-counties. Our wish is to take the Huduma centers to all those sub-counties.
Gathecha aliyesema hayo alipokuwa amezuru kituo cha huduma cha Murang'a.